Wewe si ndio elekeze hapo. Elekeze mkuu wa mashamba.
Kuanzia kupanda mpaka breki ni lazima ujue breki kwanza.
Breki hii hapa. Hii hapa breki. Hii hapa Hii accelerator.
Hii. Breki ni hii.
Nataka zote zikamate. Mwache atumie zote.
Hii ni nini?
End brake.
Sitaliondoa, msipate shida. Amen.
Amen. Sogea huko nyuma. Ananyanyua jembe kidogo.
Ngoja ngoja ngoja.
Hapo hapo.
Amen.
Hongera sana.
Jamani, Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba nirudishe kwa mkuu wa chuo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee nipende kumshukuru sana kiongozi wetu, mtunza hazina wetu mkuu kwa ajili ya kukubali kuja kuweka wakfu trekta hii na kuizindua rasmi. Lakini nimshukuru sana askofu wetu wa jimbo na kamati yake walioongozana nao kuja mahali hapa. Na niwashukuru ninyi nyote kwa kushiriki tendo hili na walimu wenzangu na wale watendaji wetu wote. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunamwamini Mungu ni mwema. Niseme tu kiongozi wetu, sisi CBC tumeamua. Yaani hivyo vyote unavyozungumza, mimi nilikuwa naota nijenge lodge kubwa ya kulaza wachungaji wanaokuja kwenye conference. Baada ya kulaza lodge za watu ajabu ajabu, walale lodge kabisa za wapendwa. Na sisi hizo eka tumesema ni chache, tumeshafanya utafiti tumepata eka zingine 200 zinatusubiri tu kwenda kulipia, na hilo eneo lina rutuba zaidi kuliko hilo ambalo tuko nalo sasa. Kwa tunamwamini Mungu atatusaidia. Na yule ndugu ambaye ametusaidia kununua trekta akatuambia trekta ndani ya mwaka mmoja tu ina uwezo wa kununua trekta nyingine.
Kwa hiyo sisi tunatamani tununue tu na matrekta ya kutosha. Yaani na Mungu atatusaidia kwa unabii uliotoa hapo. Sisi tunatembea na hilo neno. Na Mungu awabariki sana. Basi sasa jamani, tunaendelea kanisani, kongamano letu linaanza rasmi. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tulishafunga ibada yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Raba, habari ya kazi?
Nzuri, hongereni.
Tunamshukuru Mungu sana.
Na kweli huu ni mwaka mpya na mambo mapya.
Amina, amina. Kwa kweli tumemwona Bwana kwenye huu mwaka 2024. Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu hata mwaka 2023 pia Bwana alitupa neema ya kununua gari aina ya Nissan X-Trail kwa ajili ya matumizi ya serikali ya wanafunzi. Lakini wakati ule ule tulishaagiza hii trekta ili kuja kuweza kutusaidia kwenye masuala ya kilimo. Kwa ufupi niweza kusema maono haya au mpango huu wa kununua trekta ulianza kipindi kama miaka mitatu minne iliyopita, tukiwa kwenye vikao. Wakati huo tulishakuwa na shamba kama la ekari 200. Kwa hiyo aliyekuwa mkuu wetu wa chuo hayati Mchungaji Jonas Petro Mkoba akaleta wazo kwamba kwa nini tusumbuke na matrekta ya watu ambayo wakati mwingine huwa tunasubiria kwa muda mrefu, mpaka wakati mwingine unakuta msimu wa kulima unawapita au zimebaki siku chache, wenzenu walishapanda muda mrefu. Ndio sasa uongozi pamoja na walimu wote tukaazimia kwamba tuweze kununua trekta letu. Lakini kwa bahati mbaya yeye alitwaliwa na Bwana mwezi wa 5 mwaka jana, na mimi kama mchungaji Mkangala nilipewa kukaimu kuanzia ule mwezi wa 5. Wazo hilo likarudishwa tena na mimi nikaweka nia kubwa pamoja na wenzangu kwamba lazima mwaka ule 2023 tuwe tumenunua trekta yetu, kwa sababu sasa miaka mingi tumeongelea habari ya kununua trekta, lakini nafikiri mambo yalikuwa mengi, hatukuweza kufanikiwa kununua. Basi tamshukuru Mungu, ilipofika mwezi wa 8 tarehe 30 tulisafiri mimi pamoja na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utawala ya chuo tukaelekea Arusha ambako iko ofisi ya wakala wa hiyo kampuni ambayo inashughulika na uagizaji wa matrekta. Amina. Kwa hiyo tukaenda tukaandikisha nao mkataba na tukafanya malipo siku hiyo hiyo ya kwa njia ya TT. Tunamshukuru Mungu tukalipa, na Bwana ni mwema kwamba tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, yani mwaka huu, hii trekta ilikuwa imefika hapa CBC. Na katika trekta hili tunamshukuru Mungu, kilichotusukuma kununua nje na sio ndani ya Tanzania ni kwa sababu tulipofanya utafiti na kufuatilia tukagundua kwamba trekta zilizopo nyingi hapa bei zake ziko juu zaidi, alafu ni brandi za kawaida ambazo kwa taasisi kubwa kama hii ukinunua hizo unaweza ukakuta mkatumia tu miaka miwili, mitatu, minne au sita imeshachakaa. Lakini tukawaza tukafanya maamuzi kwamba tununue brand ambayo ina uwezo wa kustahimili na ikadumu kwa muda mrefu. Kwa mfano bei za hapo kwa sasa unakuta trekta tu yenyewe na ni ya kiwango cha kawaida inauzwa milioni 50. Hapa hauna jembe, hauna chochote. Sisi tunamshukuru Mungu tumenunua trekta, tumenunua jembe lenye hiyo trekta kwanza ni aina ya Massey Ferguson na ina horsepower 85 na ni 4 wheel drive, lakini tumenunua jembe lenye diski 4 na halu yake yenye diski 14. Na sasa ukikuta hizo zingine zinauzwa milioni 50, hiyo sisi tumeinunua kwa dola 15,800 trekta, na jembe lake tumenunua kwa dola 650 na halu yake tumenunua kwa dola 1,200. Kwa hiyo unakuta gharama za hii trekta ni very cheap. Yaani fedha ya kununulia trekta ya kawaida hapa Tanzania, sisi tumenunulia hii trekta pamoja na vifaa vyake vyote pamoja na kuagiza mpaka kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo tuliona kuna haja, ingawa imechukua muda kidogo, lakini hatimaye tunamshukuru Mungu kwamba trekta hii imefika. Kipekee napenda sana kumshukuru Baba Askofu Mkuu ambaye yeye ndio mbeba maono wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Maana maono ya mpango mkakati wa miaka 13 ya moto wa uamsho ndiyo yamepelekea kuzaliwa kwa hii trekta. Katika kile kipengele cha eneo kuu la kuonyesha matokeo la L ambalo linaozungumzia habari ya kuanzisha miradi na miradi ya kiuchumi na huduma za kijamii. Hilo ndilo lililopelekea sisi kuzaa au kuanzisha huo mpango wa kununua hiyo trekta. Na kwa kuwa sisi tuna shamba la ekari 200, tuna mpango wa kuwa na kilimo cha umwagiliaji, yani irrigation scheme, na tayari mpaka sasa tumesha unga umeme wa 3 phase, kwa tumepata na hiyo trekta. Lakini mwaka huu Mungu akitujalia, tunatamani kuchimba visima vya maji, tufanye mambo ya plumbing yakae vizuri, alafu tuanze kutengeneza mifumo sasa ya kuanza kufanya irrigation. Malengo yetu ni kwamba chuo kifikie mahali pa kuweza kujitegemea kwa maana ya chakula, na hiyo itatusaidia sisi wakati mwingine kutoa sponsorship ili kuweza kuharakisha mpango wa kanisa wa kuwa na wachungaji 45,000, kwa sababu pia sisi kama chuo tunatakiwa tufanye jambo ambalo litasaidia kanisa kutimiza maono yake. Kwa hiyo naamini tukiwa na chakula cha kutosha, fedha ambazo zitakuwa ni za ziada hapo, Mungu anaweza akatusaidia tukatoa sponsorship kwa baadhi ya wachungaji ambao watakizi vigezo vitakavyowekwa.
Nikushukuru sana. Lakini pia tupende kufahamu, kwa sababu mnaanzisha kilimo, tungependa kufahamu pengine ni mazao yapi ambayo mmetaraji kuyalima na yakafanyika sababu ya kupata pengine kipato kwa chuo.
Sisi sio kwamba ndio tunaanza kulima kwa sababu ya kupata trekta. Sisi tumeshaanza kulima karibu miaka miwili mitatu iliyopita. Kwenye hilo shamba nalozungumza tumeshalima, na kwa mwaka jana tumelima mahindi, tumelima na alizeti, tumelima na karanga. Tunamshukuru Mungu tulipata mahindi ya kutosha na alizeti za kutosha na karanga za kutosha. Na kwa mwaka jana tukaamua kwamba hivi vyote tulivyolima vitaliwa na wanachuo wetu, hatutauza. Kwa hiyo haya ndiyo mazao. Lakini kwa sasa mwaka huu tumeshalima mahindi kama ekari 60, na tunasubiri sasa, ikiwezekana wiki ijayo tunaanza kulima baada ya kuweka wakfu leo hii hiyo trekta. Tunaenda kulima alizeti, tutalima na maharage. Maana tunaamini kwamba tukishakuwa na hivyo vitu kwenye chuo, fedha nyingine nyingi tutafanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuhakikisha tunatimiza huo mpango mkakati. Lakini sasa tukianza irrigation tutapanda mazao mengi ya kibiashara ambayo sasa hatutategemea mvua tu peke yake. Maana yake sisi msimu wote tutakuwa tunalima ili kuweza kuinua uchumi wetu wa chuo.
Nikupongeza sana mkuu wa chuo kwa hayo maono ambayo umekuja nayo, na tunafahamu kwamba wewe sasa ni mkuu wa chuo ambaye umechukua nafasi ya marehemu Jonas Mkoba, na umekuja na mikakati mizuri tu, tayari trekta limeingia, lakini tungependa kufahamu mipango mingine au mikakati mingine ambayo tayari mnayo kama mkuu wa chuo mpya wa chuo hiki cha CBC.
Mipango ni mingi. Mipango ni mingi. Kwanza mipango yetu mikubwa ni kuhakikisha kwamba chuo hiki kinakuwa na wanafunzi wengi, kwa sababu miundombinu yake inaruhusu. Kwa sasa tunachokifanya, tunajitahidi kuboresha mazingira. Tayari mpaka sasa tunaondoka kwenye mfumo wa kutumia kuni na tunaamua tumeweka mfumo wa kutumia gesi. Ina maana kuanzia sasa wapishi wetu watakuwa wanatumia gesi badala ya kuni. Lakini pia kama uongozi tumeamua na kuona kwamba sio vizuri kuwachemshia wanafunzi wetu maji. Tumejipanga kuweka mfumo wa filter. Maji yatakuwa yanachujwa na wanafunzi wetu watakuwa wanakunywa maji safi na salama kama maji ambayo ya dukani yanayonunuliwa dukani. Hiyo ni kwa ajili ya kujali afya zao ili kwamba wanapokaa mahali hapa wasipate shida yoyote. Lakini Mungu ametusaidia kwamba tunatamani mazingira yetu yaweze kubadilika. Kwa hiyo sasa tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha tunaboresha, tunatengeneza mazingira ambayo yatakuwa yanavutia. Tuna mipango mingi mbalimbali ambayo siwezi kuizungumza hapa yote kwa siku ya leo.
Ninawakaribisha wale wote ambao wanatamani kuja kusoma chuo chetu Dodoma. Sasa kumekucha, kuna mambo mazuri ambayo Mungu anaendelea kuyafanya katika chuo hiki. Nawakaribisha wote sana muje kusoma chuo hiki kwa sababu ni chuo pekee, ni chuo kikuu cha Tanzania Assemblies of God. Na wakati huu tunaliona wingu la Bwana na utukufu wa Mungu ukitembea kwenye ibada zetu za chepo na ibada zetu za kanisani. Mungu awabariki sana.
Asante mkuu wa chuo.
Amina, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Gabriel Sumaye.
Okay, una muda gani hapa?
Nina muda wa miaka 4 sasa.
Una miaka 4.
Ndio.
Unaweza kuzungumziaje uongozi wa mkuu wa chuo mpya?
Mkuu wa chuo ambaye ameteuliwa sasa amefanya kazi kubwa sana kwa muda mfupi, na tumeona matokeo makubwa ambayo yameonekana. Matokeo ya kwanza, kuna maendeleo makubwa ambayo yametokea katika chuo chetu. Mazingira yameboreka, lakini sio hayo tu, pia na amenunua trekta nzuri kwa ajili ya kwenda kulima ili wanafunzi wapate chakula. Kwa hiyo hakuna njaa tena.
Unawaambiaje sasa wale ambao hawajapata nafasi ya kujiunga na hiki chuo?
Ninawaalika nchi nzima kwamba Dodoma ni chuo bora ambacho kina maendeleo makubwa ya kiroho, maendeleo hata ya kimwili. Kwa hiyo mambo ni mazuri yanayotendeka. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma, ni mahali salama kwa ajili yetu.
Asante.
Mungu akubariki.
Mtazamaji, naendelea kuzungumza na wachungaji ambao wako hapa chuoni, wanazungumziaje uongozi wa mkuu mpya sasa wa hiki chuo cha CBC Dodoma? Bwana asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Yohana Madai na niko mahali hapa chuo chetu kizuri cha Central Bible College. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa uongozi mzuri sana wa Selustian Mkangala, mkuu mpya wa chuo. Kiukweli tunaweza kusema amefanya mambo mengi makubwa na mazuri kwa kipindi kifupi tu ambacho amepata kukiongoza chuo hiki, akiwa pamoja na serikali ya wanafunzi. Muda mfupi, siku chache zilizopita, mwaka jana, aliwezesha kwa uongozi wake mzuri kwa kushirikiana na serikali ya wanafunzi wa chuo cha CBC, alifanikiwa kununua gari ambayo ni michango ya wanafunzi, wachungaji wanafunzi. Lakini bado tu haitoshi, hivi sasa amekuwa na mpango wa kununua trekta na tayari haya maono kama ambavyo mnayaona yamekwisha kutimia. Sio hayo tu, zipo TV ndani kwenye ukumbi huu mkuu wa CBC. Lakini si hivyo tu, ameamua kuboresha mazingira. Ukiangalia kwenye eneo la jikoni kulikuwa na matumizi ya kuni. Sasa hivi tunavyozungumza, wiki inayoanza kesho kutwa hii tutakuwa tunaanza kutumia gesi. Kwa hiyo ameboresha mazingira na mazingira kama ambavyo mnayaona yanapendeza. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na tunamuombea kwa Mungu aweze kumsaidia. Hatuachi kumshukuru pia Baba Askofu wetu mkuu kwa jinsi ambavyo anawatia moyo watu na watumishi mbalimbali na kabineti yake ambayo wanafanya kazi nzuri ya kuendelea kuboresha huduma mbalimbali katika kanisa zuri la TAG.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana, mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina. Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri sana. Nashukuru sana ndugu yangu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa ndugu mchungaji Gabriel Timotheo Be, na ni mwaka wangu wa tatu katika chuo hiki kwa degree ya program. Na kwa kweli chuo chetu hiki cha CBC kimekuwa Center of Excellence, na ndugu yetu mtumishi wa Mungu mkuu wa chuo Mkangala kwa kweli ameleta mabadiliko makubwa kwa muda mfupi ambaye ameweza kuwa katika chuo hiki. Tumeona jinsi ambavyo kwa kweli mazingira yameboreka, mambo mengi, wanachuo na nini, kwa kweli tunaishi kwa amani na kwa utulivu. Na kwa hakika na kama nyuma yangu hapa tunaona trekta, kuna maboresho makubwa sana katika chuo chetu. Na kwa hakika naendelea kuwakaribisha watu ambao wanatamani kuja katika chuo chetu Central Bible. Ni chuo kizuri sana kwa maeneo ambayo unaweza ukajifunza na ukapata utulivu hasa wa kimwili pia na wa kiroho. Karibuni sana hapa CBC Center of Excellence. You are welcome.